Dr. Hussein Khanbhai ni daktari bingwa wa upasuaji, ni mkuu wa idara ya upasuaji Saifee Hospital Tanzania. Karibuni idara ya endoscopy. So hapa idara ya endoscopy tunafanya procedures ambazo hazihitaji upasuaji, mgonjwa kupasuliwa, na mambo mengi yanafanyika hapa. Kwa karibuni tuwaoneshe. Hapa kwenye idara ya endoscopy tunaanzia kwenye changing room. Hapo mgonjwa kwanza akifika endoscopy anaingia changing room, anabadilisha, anavaa mavazi kwa ajili ya endoscopy. Then kutoka hapa mgonjwa anaingia chumba hiki ambacho anapimwa vitals, anapima blood pressure, pulse na saturation. Pia anaulizwa maswali mawili matatu na anasainishwa form na details zingine zinachukuliwa hapa. Kutoka hapa mgonjwa anaelekea kwenye kitanda cha kufanyiwa endoscopy. So hii ni kitanda cha kufanya hizi procedures. By endoscopy tunamaanisha tunafanya upper GI endoscopy, tunafanya bronchoscopy, tunafanya colonoscopy. Bali na kufanya hizi procedure pia tunatumia hizi mbinu kufanya hata procedure zingine za kuweka stent na pia kufanya polypectomy. Hii ni mashine ya kutoa dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu wakati wa endoscopy na pia kumfanya mgonjwa aweze kurelax wakati wa hiyo procedure. Hiyo procedure mara nyingine inaweza kusababisha maumivu kiasi, kwa hiyo mashine hiyo inatusaidia kwanza kuangalia usalama wa mgonjwa kwamba pressure na mapigo ya moyo kila kitu yako vizuri wakati wa procedure, na pia usalama wakati anapopewa dawa ya usingizi mfupi na pia ya kupunguza maumivu. Kwa hiyo kutoka hapa, hii ni tower tunaita endoscopy tower. Inakuwa na scope, inakuwa na kamera, light source na vifaa vingine vya suction na nini ili kufanikisha hiyo procedure ya endoscopy. Kwa hiyo tukisema endoscopy tunamaanisha ni kipimo cha kutumia njia ya kamera yenye mpira, yani kamera ambayo ipo kwenye mpira mrefu unaingiza kwenye njia ya chakula ili kuweza kuona tatizo la mgonjwa na pia kujaribu na pia kurekebisha tatizo kwa njia ya hiyo endoscopy. Kwa hiyo hamna kupasua wala hamna damu inayotoka. Kwa hiyo ni procedure ambayo inatumia ni njia ya kisasa ya kuchunguza na kutibu matatizo ya mfumo wa chakula na pia mfumo wa hewa kwa njia ya bronchoscopy. So hizi video zinachukuliwa na picha pia zinachukuliwa ambazo zinarekodiwa, na mgonjwa baada ya procedure pia anapewa maelezo ya tatizo lililoonekana na matibabu gani yatafuata au yaliyofanyika tayari.